Yaona bayana, ndo maana sitaki kumbuka ya jana, alivonidanganya moyo wangu kapiga dana dana.
Okay.
Nimeyaona bayana, ndo maana sitaki kumbuka ya jana, alivonidanganya moyo wangu kapiga dana dana. Kwani nilizama pendoni akaniteka mapenzi, tena nilimweka moyoni ila akaniona mshenzi.
Pole.
Unaweza sema pesa ndiyo breki, ila mapenzi hayasomeki. Umemteka kwa mali na cheki, kumbe vyombo anakula muza magazeti.
Ebana.
Unayemwita baby anaweza bebwa kama begi.
Kumbe.
Mapenzi yanabadilika, unaweza ukamwita shemeji. Unayemwita baby anaweza akabebwa kama begi. Mapenzi yanabadilika, unaweza ukamwita shemeji.
Okay, tunampa pole sana Ali, na hii sisi natupeleka moja kwa moja hadi katika sehemu ya 155 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer. Nambari ya kibiashara, nambari ya kibusiness, nambari ya bahati, kodi ya maisha ikiwa ni 0713098636. Hii kwa mashabiki wote ambao wako ndani ya TZ. Kwa wale ambao wako nje ya Tanzania wanajua nini cha kufanya. Unaanza na alama ya kujumlisha kisha 255, then unamalizia 713098636.
Mapenzi
Tunasema ukifanya hivyo basi itakuwa ina sound good sana.
na mshenzi, unaweza
Basi bila ya kukupotezea dakika, moja kwa moja ni kuchukua na nikupeleke katika sehemu ya 155 ya Love and Secret, yani 155 ya mapenzi na siri.
gazeti
Lakini bila kusahau hii sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, The Supernatural Voice.
anaweza
Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bulbul.
unaweza ukamwita shemeji. Unayemwita baby anaweza akabebwa kama begi. Mapenzi yanabadilika, unaweza ukamwita shemeji. Yo.
Eğer beni öldürmezsen
Basi utamu wa burudani ulikuwa umeishia maeneo haya ambapo pilot leo alikuja kwa dhamira moja tu ya kumwangamiza Uygar.
Önemli.
Alimwambia usiponiua kuna kitu cha muhimu sana nitakwambia.
Kendine sakla.
Alimwambia kwa kitu kitunze, kwa sababu hiyo haiwezi kubadilisha hatima ambayo imeandikiwa mbele yako leo hii.
Ben senin
Basi Uygar akiwa tayari kupokea umauti ambao pilot amemletea. Nakumbuka pilot akinyosha warudishi nyuma. Basi lena press tu. Pilot! Alikuwa ni Duygu amemwita. Pasta mtu anaanza kubabaika, akatupa bastola pembeni. Uygar anashangaa, kumbe na wewe ni majnuni wa mapenzi. Wewe ulisema nini wewe? Ulisema umeachana na silaha na hapo unafanya nini pilot?
Duygu,
Akamwambia Duygu,
senin burada ne işin var?
unafanya nini hapa lakini? Anamwangalia kwa hasira kweli kweli. Basi tunarudi upande mwingine. Ozlem aliweza kumtafuta mtu mwingine wa kumleta nyumbani kwa Ali.
Şu kapı.
Aliambiwa hapa ndio nyumbani kwa Ali na hii ndio nyumba yake.
Günler.
Alimwambia shukrani, nashukuru sana na uwe na siku njema. Basi akiwa anasogelea mlango wa Ali huku anavuta kumbukumbu za nyuma kabisa. Sevda alikuwa ipo kwa Tukche. Alivyoangalia mlangoni kwa Ali, alimuona kuna mtu anaingia, tena ni mwanamke.
Bu kim ya?
Akamwambia huyu ni nani huyu? Nakumbuka Sevda na wivu kweli kweli na Ali. Sasa leo nahisi atapasuka kabisa. Ozlem alifika mpaka pale, anasita kugonga kengele, lakini mwishoni alimbidi abonyeze kama kuna mtu ndani basi aweze kumfungulia mlango. Huku Tukche pamoja na Sevda wanajaribu kumobserve kwa mbali hivi, yani wanamwangalia kutokea juu. Alivyoona afunguliwe akajaribu kuangalia pengine kuna njia nyingine ya kuingilia ndani, lakini hakuna. Aliamini kwamba Ali atakuwa hayupo sasa hivi. Basi ilibidi aende akajaribu tena mara nyingine, pengine ipo ndani hajasikia au amemuona anajaribu tu kumchunia. Sevda anamwangalia, alivyoona ifungulia sasa basi kama yuko ndani mimi nitamsubiria hapa hapa, na kama hayupo basi atanikuta mlangoni. Ozlem ilibidi akae. Hatujui ni nini ambacho kimemleta, ni Miaka mingi sana imeshapita, takriban miaka 5 tangu aweze kuondoka kwa Ali.
Görüyor
Ambao umeona amekaa mlangoni.
musun? Kapısına...
Sasa unafikiri atakuwa nani? Anaweza kawa pengine ni mpenzi wake mpya Ali.
Yok canım.
Unaongea nini wewe? Haiwezi kuwa hivyo.
O zaman eskisi midir?
Sasa mimi nitajuaje? La pengine mpenzi wake wa zamani. Wewe unaongea nini lakini?
Saçma.
Unaongea upumbavu hivyo.
Allah
Acha kuongea ujinga bwana. Mungu wangu. Basi sawa, mimi nitaenda kumuuliza ili tuweze kujua.
öğren. İnşallah çıkar da asıl saçmalayanın sen oldun.
Na mimi nakwambia kama hata kuwa mpenzi wake wa zamani, basi naongea atakuwa ni ujinga.
Sor. Sor.
Nenda kamuulize. Basi Tukche cha umbea ilibidi aende moja kwa moja kumpekua pekua Ozlem ili aweze kumwambia yeye ni nani kwa Ali. Basi Tukche mpaka kwa Ozlem anambia samani,
Ben Ali'ye bakmıştım. Nerede oturuyor?
nikamtafuta Mwalimu Ali, si anaishi hapa?
Alo.
Anambia ndio, hii ni nyumba ya Mwalimu Ali.
Kimsiniz?
Lakini wewe ni nani?
Eşiyim.
Mimi ni mke wake.
Yani eski.
Yaani namaanisha mke wake ambaye tumeachana, ex-wife.
Eski eşi mi?
Mke wake wa zamani? Ambia ndio.
Niye bakmıştınız Ali Hoca'ya?
Sasa kwa nini namtafuta Mwalimu Ali?
Konuşmam gereken bir şey.
Akaambia kuna jambo ambalo natakiwa nimwambie.
Ben komşusuyum.
Mimi ni jirani yake, naitwa Tukche. Mimi naitwa Ozlem. Nafurahi kukuona.
Demeyin.
Basi kwa nini umsubirie hapa?
Belli olmaz. Bana benim hemen
Pengine ungeenda kumsubiria ndani kwangu. Mimi naishi nyumba ile pale pale juu pale. Itakuwa vizuri sana kumuona kama Mwalimu Ali amekuja.
hocanın kapısı.
Utaweza kumuona hapa kuliko kukaa hapa mlangoni.
Gelin.
Unaonaje hilo? Basi Ozlem hakuwa na namna nyingine.
Bir de aileme karşı çık.
Alimwambia nilikuwa tofauti na familia yangu. Kumbe walikuwa kweli. Kwamba wewe huwezi kuacha silaha. Yugari anasema ala, kumbe familia yangu ilikuwa iko sawa kabisa.
Haklıymış. Sen silahı bırak.
Huwezi kuachana na silaha wewe. Ali tabasamu la Yugali la. Akamwambia Duygu, nisikilize kwanza basi.
Vallahi göründüğü gibi değil.
Mambo hayapo kama vile unavyoyaona.
Varsa o da
Yapoje sasa? Kwa hiyo tunachoona hiki ni nini? Duygu. Alafu yule akaondoka. Mwamba anazidi kukasirika zaidi. Anamfanya nini sasa? Hebu tushuhudie kwanza. Akanyanyua pipe, akamnyoshea.
Zaten öleceksin.
Akamwambia ese, utakufa kwa haraka sana.
Elimden gel.
Sitaweza kukuacha tena Yugali uweze kuishi wewe, huna nafasi nyingine.
Eğer beni
Aliambia kama ukiniua basi Duygu atajua kwamba umeniua.
öldürdüğünü öğren.
Unajua nini kitafuata baada hapo?
Annesiyle babası da öğrenecek.
Wazazi wake watalijua hilo.
Şu senin
Na ndoto zako za kufunga ndoa zitapotea kabisa. Umeelewa hilo pilot?
hayal bile olamayacak pilot.
Oğlum, şansını zorluyorsun.
Eğer beni öldürürsen
Okay, basi alimwambia kama ukiniua basi Duygu atajua kwamba umeniua. Na unajua nini kitatokea?
da öğrenecek.
Wazazi wake pia wataligundua hilo.
Şu senin
Na wakigundua basi ndoto yako ya kufunga naye ndoa inapotea kabisa. Yaani huwezi kumwoa tena pilot.
hayal bile.
Huwezi kufanya hivyo. Pilot naye akapatikana kama vile alivyokuwa amepatikana Ali.
Hocanın senin
Anaambia sasa nimeelewa kwa nini mwalimu wale alishindwa kukuua wewe.
zihin yapını.
Alimwambia una kazi ya kucheza na akili za watu eh.
Beynini.
Unajifanya una akili sana wewe. Lakini too late. Akapiga pembeni kupunguza angalau hasira, lakini hawezi kumuua kwa sababu akimuua basi Duygu atajua. Pilot anafurahi, anampungia mkono kwa mbali, anamwambia Krishnei. Mapenzi ndio ambayo anawachanganya zaidi.
Beni mekana bırak Necmi.
Basi wakiwa wanarudi njiani,
Ali Hüroğlu.
anaambia Ali Hüroglu amepata habari kwa mimi nishatoka gerezani, si ndio?
Patron.
Anaambia lakini bosi, huyo hali pengine ungejaribu kuachana naye kwa sababu amekusababisha uende gerezani.
Cezalı
Ungemwacha tu asije ukasababisha matatizo zaidi. Sasa ile kauli inajirudia kwamba ameongea pumba ni kitu ambacho yeye hakitaki kabisa. Hii kauli ya kuipenda, alichofanya aliamua kuchomoa bastola na akamzibua ya kichwa huku gari ikiwa bado inaenda. Gari iliyumba sana ikijaribu kuokoa maisha yao kwa pamoja. Hatimaye gari inaweza kusimamishwa na inawekwa sawa. Jamaa hataki masiala kabisa, yaani ushauri wa kijinga huwa haupokei hata siku moja. Basi ilibidi aweze kushuka mdogo wake.
Abi ne yapıyorsun ya?
Anambia kaka unafanya nini lakini?
Konuştuğuna dikkat et.
Akaambia kila mtu afuate maneno yake. Anaambia kitu ungekufa wote hapa. Ulikuwa na haja gani ya kumshuti muda huo?
Kolay ölecek adam.
Akamwambia wewe umesahau kwamba sisi sio watu wa kufa rahisi eh.
Beni mekana bırak.
Nichukue na nipeleke katika eneo.
Bugün baş
Mauaji ya Ali yanaanza rasmi leo.
sona ermeyecek.
Lakini haitaisha leo. Kila siku atakuwa anakufa. Basi Ali akiwa anaendelea kupiga simu,
Hadi Duygu.
lakini naye Duygu pia alikuwa apokei simu. Kampigia pilot apokei, anampigia Duygu naye pia apokei.
Taşıyorsunuz bu telefonu.
Anaambia sasa kama mjibu simu, kwani mlinunua simu?
Pilot.
Kwamba pilot, unafanya nini kakaangu lakini?
Ne yapıyorsun sen kardeşim? Gündüz gözüyle madara ettin bizi.
Mtu huyu ametuzalilisha mbele za watu mchana kweupe.
Hayat bana kırpmışken ben bunu ıskalayamam.
Nini sasa? Mtu huyu anacheza na maisha yetu.
Ya pilot.
Akamwambia pilot, hebu sikiliza kwanza.
Tetikten çektiğin an öldün demektir.
Yaani tangu uliporudisha kile kidole nyuma, basi umejidhalilisha sana.
Ya sen hangi...
Akamwambia sawa Vedat.
Ben gelince konuşuruz hadi.
Ya pilot.
Akaambia wewe nenda kwenye
Ali için o kadar cezaevi yattın.
Sorry, tunarudi nyuma kidogo ili burudani iweze kwenda sawa. Alimwambia usimsumbue Ali. Hii kauli ikawa inamrudia mzee yani. Yaani aamini. Huyu anasema nini? Nimwache Ali? Yaani kwa jinsi alivyonisumbua hivi. Basi alichomoa pipe yake na akamwasha ya kichwa huku gari ikiwa inaenda. Yumba sana. Lakini walijitahidi kujiokoa. Na mwishoni wanafanikiwa kuizima gari. Yaani bado kidogo Almanusula na wao wangeweza kufariki pamoja. Basi mdogo wake aweza kushuka kwenye gari na akamfuata kaka yake.
Abi ne yapıyorsun?
Akamwambia kile kaka unafanya nini sasa?
Konuştuğun
Akamwambia kila mtu atafata maneno yake. Sawa, lakini na sisi tungekufa pia.
Öldürecek. O kadar.
Anaambia umesahau kwamba sisi watu wakufa kirahisi eh.
Sen beni mekana bırak.
Nichukue na nipeleke katika eneo haraka sana.
Değil mi?
Kifo cha Ali lazima kianze leo.
Ama bugün sona ermeyecek.
Lakini leo sio kwamba ni mwisho, atakuwa anakufa kila siku. Basi Ali alikuwa anampigia simu Duygu.
Hadi Duygu.
Akamwambia Duygu basi pokea simu. Lakini Duygu naye simu yake ilikuwa ipokelewi.
Yapacaksınız niye
Amesema kama mnashindwa kujibu simu, sasa simu mnakuwa nazo za nini? Kama pilot, unafanya nini kakangu lakini?
Ne yapıyorsun sen? Gündüz gözüyle madara ettin bizi aleme.
Yaani mtu anatuzalilisha mchana kweupe. Sasa nifanye nini?
Hayat göz kırpmışken ben bunu ıskalayamam.
Siwezi nikafanya hivyo kati maisha yangu yataharibika.
Elini tetikten çektiğin...
Akaambia tangu ulipoweza kuachilia kidole kwenye bunduki pale, basi umejiharibu.
Ya tamam. Geç.
Umeongelea nini?
Ben gelince konuşuruz.
Wewe nenda kajenge hilo.
Pilot.
Tutaonana baadaye. Pilot. Akamwambia pilot amevurugwa baada ya kumuona Duygu anaondoka. Basi tunarudi kwa Sevda akiwa yuko ndani kwa Tukche.
Buyurun lütfen.
Akamwambia karibu sana.
Tanıştırayım.
Labda niwatambulishe.
Sevda.
Huyu anaitwa Sevda, rafiki yangu wa karibu sana.
Yakın Özlem Hanım da Ali Hoca'nın eski eşiymiş.
Huyu anaitwa Mrs. Özlem, ni mke wa Ali wa zamani. Sevda kusikia hivyo anajikuta mwili mzima unamsisimka, maana kama mke wa zamani wanaweza wakarudiana hao. Basi anapewa mkono lakini anashindwa kupeleka mbele, anashindwa kupokea ule mkono. Anasema nimeona ni bora aje huku kuliko kukaa pale mlangoni kumsubiria. Sevda anafanya nini lakini? Okay, basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 155 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice. Twende katika sehemu ya 156 kuweza kujua nini zaidi ambacho kinaenda kutokea.
Değil mi bu? Yolun sonu uçurumlar, kolay değil ki bu. Dolunca gözlere yaşlar, zaman gelince nafile dersin bir küçük elveda.